Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. So ni kwamba bwana, kama ulikuwa hufahamu au ulikuwa imekupita, ni kwamba bwana kuna balaa zito ambalo amelifanya Harmonize, na hii bwana ni kwamba ndio maana watu waga wanasemaga kwamba katika wasanii ambao wanafanyaga vitu ambavyo vinawafurahisha mashabiki wao hapa Tanzania, Dar es Salaam, mmoja wapo si mwingine bali ni Harmonize. So Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya bwana ni kwamba tunaweza kusema kwamba amewapiga maex wake konzi la kisogo, yani amewapiga na kitu kizito kichwani, kwa lugha nyingine naweza kusema hivyo kwa sababu Harmonize bwana alikuwa katika mahusiano na Kajala Masanja, tunafahamu kabisa, lakini kabla ya Kajala alikuwa na mahusiano na Sara Michelotti, lakini baada ya Sara kuondoka ghafla tu akaanza kudate na Kajala. And then mahusiano ya Harmonize na Kajala yalikuwa ni ya furaha sana, tulikuwa tunamuona kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa ana raha kupitiliza, lakini baada ya Harmonize bwana kuachana na Kajala, ni kwamba watu wakafikiria kutokana na zile scandal ambazo zilikuwa zimehappen, watu wakadhania kwamba Harmonize atayumba kimziki na vitu vingine kama hivyo, lakini ndo kwanza Harmonize bwana alikuwa ndo kwanza ananenepa na maisha yake yakazidi kwenda vizuri kabisa. So this time around bwana ni kwamba ameamua sasa amuintroduce mpenzi wake mwingine mpya kabisa, mwanadada fulani hivi wa kizungu ambaye bwana inasemekana kwamba amekutana naye huko Marekani na mapenzi yao yamekuwa moto moto kweli kweli, kwa sababu hapo mwanzoni bwana tulikuwa tunafahamu kabisa Harmonize alikuwa analalamika kwamba anaishi maisha fulani hivi magumu ya kula vipolo, yuko single na vitu vingine kama hivyo, na kuna tetesi zilisambaa kwamba Harmonize bwana ana date na mwanadada fulani hivi kutokea pande za Rwanda, lakini kumbe mambo ni tofauti kabisa. This time around ni kwamba Harmonize bwana ameamua kumintroduce mpenzi wake mpya ambaye ni mzungu fulani hivi, yani ni mzungu kabisa. Sasa hatujajua kama huyu ni mzungu wa kutoka taifa gani, lakini kwa sasa hivi yuko Marekani. Kwa hiyo watu wengi sana wameshaanza kuspeculate kwamba Harmonize ana date na mzungu kutoka huko huko Marekani. Sasa tumefuatilia hii issue, lakini hii issue bwana, mwisho wa siku bwana imekuja kumuhusisha Kajala. Imekuja kumhusisha Kajala ambaye pia ni ex girlfriend wa Harmonize, kwa sababu kwa kitu ambacho amekiandika Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii katika Insta story ameweka caption ambayo inasomeka kwamba finally I have the woman of my life. Ha? Hayo ni maneno mazito sana kwa mwanaume. Ukisema maneno kama hayo yanakuwa ni mazito kweli kweli, na hususan kama ukiwa unamaanisha, basi unajua kabisa kwamba hapo mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, kiasi kwamba Harmonize amedai kwamba finally I have a woman of my life, akiwa anamaanisha kwamba hatimaye amepata mwanamke wa maisha yake. So hiki kitu kinaonyesha kabisa kwamba Harmonize bwana, labda katika maisha yake bwana alikuwa ameandikiwa date na wasichana wa kizungu, kwa hiyo hao wa kibongo wanamzingua. Kama ukikumbuka vizuri ni kwamba alikuwa na date na kwa sababu Harmonize tokea awe maarufu amejiingiza katika mahusiano mara 4, yani publicly, ambao ameyatangaza. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Jacqueline Wolper, lakini akaja akatangaza, akaja akaelezea kwamba issue gani ilitokea kati yake na Wolper, akadai kwamba bwana Wolper, Harmonize alikuwa anampa Wolper milioni takriban balisha kumpa mpaka milioni 30. Lengo lilikuwa ni kwamba kuhakikisha tu kwamba Harmonize bwana anaweza kupeleka Harmonize anaweza kupeleka zile yani lengo lilikuwa ni kwamba Harmonize alikuwa anataka kumsupport Wolper kwa ajili ya kufungua biashara, na kweli alifungua biashara, and then kumbe bwana akawa anatumia tena pesa zile ambazo amepewa na Harmonize na bebe mwingine ambaye ni Rich, na huyo ndiye mtu ambaye sasa hivi amevishana naye pete na wana mtoto. So hicho ni kitu ambacho Harmonize kilimuumiza sana, ikabidi move on, ndo akadate na Sarah Michelotti ambaye ni mzungu. Yakatokea iliyotokea baada tu ya na sababu ya kuachana na kwa sababu ya Harmonize kuachana na Sarah ni kwamba Sarah hakukubaliana na issue nzima ya Harmonize kuwa na mtoto na kumficha kwa muda wote huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilimkera akaondoka. Kwa hiyo Harmonize akawa hana jinsi, ikabidi aje na akatoka na Kajala, lakini ndio hivyo tena kuna mambo yakaingiliana hapo na Paula kati, and then ikabidi waachane. Sasa hivi bwana ndo anadai kwamba amepata mwanamke mwingine wa kizungu na ndiye mwanamke wa maisha yake. Sasa hii post bwana ni kwamba imesambaa sana mitandaoni siku hii ya leo. Ni kwamba ukipita huko Instagram bwana utakutana na hiyo post imesambaa kweli kweli. Kwanza kabisa kuhusiana na hiyo Insta story yake, kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Mfungwa Kode ameandika kwamba bwana kazi imeanza. Lakini pia vile vile ukipita katika page ya Mamlisho naye pia amesema bwana ikaanza tena. Na tunajua kabisa kwamba Harmonize bwana ni mtu fulani hivyo maabani huwa akisha kuwa na bebe huaga anampromote, anamtangaza, anaonyesha mapenzi yake kama vile alivyokuwa anaonyesha na Sara au alivyokuwa anaonyesha na Kajala, kila siku anaenda kula bata Zanzibar na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile picha bwana watu wamezizoom na tunazo kama unavyoona hapo. Na pia vile vile ni kwamba kuna mtu hapa anasema bwana Harmonize ana bebi mpya tena mzungu na hajawaambia, hajaamua kuweka vitu wazi kabisa kwa Watanzania, lakini watu hawajapenda wejemeni. Wameandika hivi kwamba hatimaye tumempata mrithi wa Kajala, maana tangu waachane na Makonde walikuwa wako kimya. Yani ni kwamba watu wanazungumza, wamehusisha hapo mahusiano ya Harmonize na mzungu. Lakini pia vile vile ukiachana ile caption ambayo aliandika what a memory, ambayo alikuwa yuko amepiga picha na huyo mzungu, lakini kuna caption nyingine ameandika tena katika Insta story akasema kwamba we so crazy, yani wamekuwa kama vichaa katika mapenzi yeye na huyo mzungu. Lakini Karima Story naye ameposti akasema kwamba bwana jamani, Sara yuko wapi aone mrithi wake Harmonize, kumbe ndio maana harudi nyumbani mapema. Yani wanasema kwamba sababu ambayo imemsababisha Harmonize bwana asirudi Bongo ni kwa sababu kumbe amepata bebe kule Marekani. Niki ameandika kwamba Niki naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba baada ya kuwa single kwa muda mrefu hatimaye Harmonize kapata chimbo jipya. Bwana, lakini ukiachana hiyo pia vile vile kuna Udaku Trending naye pia amesema kwamba ameposti akaandika kwamba bwana, baada ya kuachana na Kajala kwa muda rasmi sasa Harmonize tayari amepata mwanamke wa maisha yake. Ameandika hivyo, lakini post hiyo ndio maana nimekwambia kabisa kwamba hii post bwana imesambaa sana. Lakini Kari bwana ameandika kwamba jamani, mpeni taarifa Mama Pau kuwa Harmonize amesema amepata mke wa maisha yake. Yani afa akaweka emoji nyingi sana za kucheka kisha akasema kwamba mrithi wake. So ni kwamba issue ya Harmonize bwana kupata bebe mpya imekuwa pia vile vile imemconcern mpaka Paula, imemconcern mpaka aliyekuwa ex girlfriend wake ambaye anafahamika kwa jina la Kajala Masanja. Sasa hii posti bwana ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo la Harmonize kutangaza kwamba amepata mwanamke wa maisha yake, ambapo kuna posti hapa kadhaa zipo hapa watu wameweka. Kwa mfano bwana huyu hapa anaitwa Simu Region amesema bwana, hiyo ni kiki, album imebuma na hayo mahusiano mapya sijui kama 2022 yatafika. Ndio ataacha mipasho yake ya kuwazungumzia wasanii wenzake kwenye nyimbo zake. Lakini pia vile vile huyu hapa anaitwa Elias Witness, mwanadada huyu ameandika kwamba bwana Harmonize ana pesa ila mapenzi yanamsumbua sana tu. Huyu hapa anaitwa Hezi Hearts amesema kwamba bwana mrithi ndo huyu anayeitwa Fabulous au mimi sijaelewa. Kuna mtu mwingine hapa ndo Makorokocho 2016 amesema kwamba bwana atumwambii ataipata kazi ataipata kidesign fulani. Ameandika hivyo yani kwa Kiswahili kabisa kwamba hawamwambii ila ye mwenyewe tu Kajala ataipata kidesign. Bernard Morrison ameandika bwana sidhani kama watadumu naye, ninavyojua hakuna tofauti za kitabia kati ya Wamakonde na Wasukuma. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Hizo ndo comment za watu baada ya Harmonize kutangaza kwamba amepata mwanamke wake wa maisha. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.